Zangu na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia napenda kuwasalimia wanachama, wapenzi na wale wote wanaokitakia mema chama chetu cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina yangu naitwa Leonard Tungaraza Manyama. Nilikuwa miongoni mwa watiania wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Kawe. Katika watu waliochukua fomu takriban 38 katika jimbo la Kawe kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kuteuliwa kugombea nafasi ya ubunge wa jimbo la Kawe, nilikuwa miongoni mwao. Na baada ya vikao vya chama vya mchujo wa awali, kamati kuu iliporejesha majina ya watiania 8, na mimi nilikuwa miongoni mwao ambao tulipita kuomba kura kwa wajumbe wa mkutano mkuu maalumu wa jimbo letu la Kawe. Baada ya kura za maoni, mchakato wa chama wa mapendekezo ya jina moja ulianza kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa. Na juzi tarehe 23 mwezi huu wa 8 2025, Halmashauri Kuu ya chama chetu cha Mapinduzi ilimteua ndugu Geoffrey Anosise Timothy kuwa mgombea wa jimbo la Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wetu mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo ndugu zangu, awali ya yote ninapenda kutumia fursa hii na nafasi hii kwanza kumpongeza ndugu Timothy kwa kupendekezwa na kuteuliwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Kawe. Mimi binafsi nimepokea kwa moyo mkunjufu na moyo uliochangamka na wa shukrani kabisa maamuzi ya halmashauri kuu ya chama chetu cha Mapinduzi. Na nimwahakikishie ndugu Timothy ya kwamba tutashirikiana kwa nguvu zote kuinadi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kupita mtaa kwa mtaa, shina kwa shina, kata kwa kata, jimbo zima la Kawe, kuhakikisha ya kwamba tunapeperusha vema bendera ya Chama cha Mapinduzi. Nitashirikiana na wenzangu kwa nguvu kubwa kuomba kura za waheshimiwa madiwani wote wa kata zote 10 za jimbo la Kawe wa Chama cha Mapinduzi, kura za mheshimiwa mbunge ndugu Geoffrey Anosise Timothy, pamoja na kura za kishindo za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi mahiri wa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika serikali yake ya awamu ya 6, kimefanya mambo makubwa makubwa sana ndani ya jimbo la Kawe. Na mimi nilikuwa diwani wa kata ya Wazo katika kipindi hicho cha miaka mitano, 2020 2025. Nimeshuhudia kwa sababu nimekuwa mjumbe wa baraza la madiwani, ninajua nini kilichofanyika ndani ya kata zote 10 za jimbo la Kawe. Najua kwa miezi miwili ya kampeni nitasema na kuwaeleza Watanzania, wananchi wanaoishi ndani ya jimbo la Kawe, nini ambacho kimefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa yale makubwa na mengi ambayo yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, sina wasiwasi ya kwamba CCM itashinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 ndani ya jimbo la Kawe. Niwaombe wana CCM, hasa wale waliokuwa wakiniunga mimi mkono mpaka nikachaguliwa kwa kura za maoni kushika nafasi ya pili. Sasa kura za maoni zimekwisha, uchaguzi ndani ya chama umekwisha. Sasa hivi tuna kundi moja tu la ushindi la Chama cha Mapinduzi. Naomba tuungane wote, na mimi nawasihi hata wale waliokuwa wanapenda ndugu Manyama awe mgombea wa ubunge jimbo la Kawe, sasa ni ndugu Geoffrey Anosise Timothy. Tuungane wote, tuyavunje makundi yote na tubakize kundi moja la ushindi la Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Kawe. Ninawaomba sana ndugu zangu, tuungane. Ni desturi yetu wana CCM, tunapokuwa na mchakato wa uchaguzi ndani wa ndani kunakuwa na makundi, ni ruksa. Lakini mara baada ya kupatikana mshindi mmoja au aliyependekezwa mmoja, tunavunja yale makundi, Tunaondoa nongwa zote na tunaungana na maamuzi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha ya kwamba tunapigania ushindi wa CCM. Sio ushindi wa Bwana Timothy, ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ninawaombeni sana ndugu zangu, tuungane, tuzitafute kura kwa wananchi wote wa jimbo la Kawe, kila mmoja kwa nafasi yake, bila kujali tofauti tulizokuwa nazo. Sasa tunatafuta kura za ushindi wa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini la pili, ndugu zangu, ninapenda kuwasihi Watanzania wote na wana CCM kwa ujumla. Nimeshuhudia baadhi ya maeneo, baadhi ya wana CCM wakionyesha tabia ambazo sio za kiungwana na sio za kikomredi. Nimeona hivyo Tanga mjini, nimeona Tarime mjini, mara baada ya halmashauri kuu kuteua wagombea kwenye majimbo hayo, baadhi ya wana CCM wachache ambao yumkini hawajaridhika na maamuzi hayo wameamua kurudisha kadi na kutishia kujiondoa CCM na kwamba watapigia upinzani kura kwenye uchaguzi mkuu. Niwaombe ndugu zangu wana CCM wote nchi nzima, kura tulizopiga zinaitwa kura za maoni, ni maoni na si maamuzi. Chama chetu cha Mapinduzi kina utaratibu mzuri sana wa uteuzi wa wagombea katika vyombo vya dola. Kura za maoni ni moja ya mchakato tu, lakini vyombo au vikao vyenye maamuzi ya kuteua wagombea ndivyo vyenye mamlaka ya mwisho. Tunachopiga sisi ni kura za maoni na si maamuzi, ndugu zangu, na ndio maana zinaitwa kura za maoni. Na ukisoma kanuni za uteuzi wa viongozi wa vyombo vya dola ya Chama cha Mapinduzi, kinaeleza wazi, kanuni hizo zinaeleza wazi ya kwamba haya ni maoni, si maamuzi, na kwamba halmashauri kuu ya CCM au vikao vya uteuzi vitakuwa na mamlaka ya kuzingatia maoni hayo, lakini pia na kuangalia na sababu au na fakta zingine na kutuletea mgombea aliye bora zaidi. Niwaombe ndugu zangu, tuamini maamuzi yaliyotolewa na halmashauri kuu yetu ya CCM ya taifa. Hawa ambao wamerejeshwa kupeperusha bendera ya CCM kwa ngazi ya ubunge au kwa ngazi ya udiwani ni watu bora, ni watu makini, ni wachapakazi na wamepimwa, wamepimika, wanaonekana wanafaa. Niwaombe ndugu zangu wale ambao tumetishia au tumerudisha kadi, twende tukazichukue kadi hizo, turudishe umoja wetu, maana umoja wetu ndio ushindi wetu na ndio nguvu yetu. Tukipiganie Chama cha Mapinduzi, turudi tukaungane kwa nguvu zote kuwanadi wagombea wote wa udiwani kwenye makata yetu, wagombea wa ubunge kwenye majimbo yetu, na kura za kishindo za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, hiki chama chetu ndicho chama ambacho kinaongoza taifa letu la Tanzania na dola la Tanzania. Ukikosa nafasi ya ubunge, rudi, tulia, ungana na wenzako, tupiganie ushindi wa Chama cha Mapinduzi. CCM ina nafasi nyingi ndani ya chama chenyewe, lakini pia ndani ya serikali. Na ukitaka ujue hilo, ndio maana vikao vinajua nani anapaswa kuwa wapi kwa wakati gani. Niombe wana CCM na wale ambao waliongoza kura za maoni na hawajateuliwa wasikate tamaa. Wawasii mashabiki wao wajitokeze hadharani, wawasii mashabiki wao kuvunja makundi na kurudisha umoja wa Chama cha Mapinduzi. Ninawasii na kuwaomba sana, jitokezeni hadharani, vunjeni makundi, tuungane mkono na kupigania kura za ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ushindi wa uchaguzi mkuu si wa mtu binafsi, ni wa CCM. Ni wa CCM. Ninawaomba sana, chama hiki kinajua kwamba nani anapaswa kuwa wapi kwa wakati gani. Nitakutolea mfano kwenye kura za maoni pale kwenye jimbo la Kigoma mjini, aliyekuwa mbunge wa miaka mitano 2025 ndio aliyeongoza kura za maoni, lakini amechukuliwa Baba Levo mtu wa pili. Lakini ukitaka ujue chama hiki kinajua kwa position watu wake, huyo ndugu ambaye aliongoza kura za maoni ameshapata uteuzi, ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Bara. Hii ndio CCM. Tunaelewa aliyekuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ndugu Amos Makalla amebadilishiwa nafasi, sasa amekwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha anakuja kuchukua nafasi yake. Hii ndiyo CCM. Hakuna mtu ana hati miliki ya nafasi aliyonayo. Sote ni watumishi wa wananchi kupitia Chama cha Mapinduzi. Ni waombe wa Tanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tukielewe chama chetu na itikadi ya chama chetu na namna miko na desturi ya chama chetu. Tukilielewa jambo hili hatutakuwa na ugomvi. Yeyote anayekuja tutampokea, tutamuunga mkono kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe ndugu zangu wana CCM, huu ni wakati wa kudumisha umoja kuliko malumbano, ni wakati wa kudumisha umoja wetu kuliko wakati mwingine wowote. Tunaingia kwenye kampeni za uchaguzi mkuu. Tunahitaji kuwa wamoja. Tunahitaji kuwa wamoja, tuunganishe umoja wetu dhidi ya vyama vingine vya upinzani. Mwalimu Nyerere wakati anang'atuka kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alisema, ninaondoka lakini ninaamini bila CCM imara serikali yetu na nchi yetu itayumba. Lakini kwenye hotuba yake ya mwaka 1995 akihutubia mkutano mkuu maalum wa CCM wakati wanampendekeza mgombea wa urais wa serikali ya awamu ya tatu, katika hotuba yake makini Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya kwanza na mwenyekiti wetu wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kiongozi bora hawezi kutoka nje ya CCM. Kiongozi bora hawezi kutoka nje ya CCM. Ndugu zangu, ukiona mgombea yeyote yule ameletwa na CCM ni mgombea mahiri, na ndio maana vikao vikamwamini. Tuwaunge mkono wale wote ambao wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi na tukapigania ushindi wa CCM. Mimi kwangu CCM ni sawasawa na mwamvuli. Kwangu CCM ni sawasawa na mti mkubwa unaotupa kivuli wote. Tusiukate mti huu, tutakosa mahali pa kupata kivuli. Jua likiwa kali na mvua ikinyesha, tutakosa mahali pa kujikinga. CCM ndio imetoa mwelekeo na uongozi ulioshupavu wa taifa letu la Tanzania. Amani tuliyonayo ni kwa sababu ya uongozi imara wa Chama cha Mapinduzi. Maendeleo yote tuliyonayo haya ni kwa sababu ya uongozi imara wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wana CCM, tuilinde tunu hii. CCM ni yetu sote. Tusibagaze, tusikibomoe chama kwa sababu ya kumpenda mtu. Na sisi tunatembea na kauli moja kama makada wa Chama cha Mapinduzi: CCM kwanza, mtu baadaye. CCM kwanza, mtu baadaye. Kila mwana CCM ajipige kwenye kifua chake, CCM kwanza, mtu baadaye. Tukakilinde chama chetu, twende tukadumishe umoja kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Niwatakie uchaguzi mwema wana CCM wote. Tuziombe kura za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika kipindi chake cha miaka 4 akiwa madarakani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kubwa sana. Amekamilisha mradi wa uzalishaji wa umeme pale Stiegler's Gorge. Mradi mkubwa wa mabilioni ya fedha ameukamilisha, hakuna aliyetegemea. Sasa hivi tunasafiri Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma kwa reli ya kisasa na vipande vingine kwenda mpaka Mwanza, mpaka Kigoma na sasa kwenda mpaka Burundi vinaendelea, wakandarasi wako site. Miradi ya maji mpaka vijijini, ujenzi wa shule, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa miundombinu ya barabara. Ndugu zangu, tunataka Mheshimiwa Rais afanye nini? Namna pekee ya kuonyesha shukrani zetu kama wana CCM na Watanzania ni kumchagua kwa kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Arudi aendelee na itekeleze ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Mama huyu ni shupavu, hatetereki, ni imara na anajua wapi tunatakiwa kwenda. Tumpe kura za kishindo nchi nzima, tumletee madiwani wa Chama cha Mapinduzi na wabunge wa Chama cha Mapinduzi, mafiga yote matatu yakamilike kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Na washukuruni ndugu zangu, nawatakia kampeni za amani na utulivu kwa ajili ya maslahi mapana ya mama yetu Tanzania. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kazi na utu, tunasonga mbele. Asanteni kwa kunisikiliza.